Yes, mtazamaji wa VOT Media, ni wakati mwingine tunakutana hapa na lengo mama ni kuzungumza michezo. Lugha moja ndio ambayo inatumika tukizungumza kuhusiana na zile taarifa mbalimbali za kimichezo. Karibu sana, kumbuka kulike, kucomment, kushare na ndugu jamaa na marafiki, lakini wakati huo pia subscribe channel yetu ya VOT Media kupata zile taarifa zetu mbalimbali ambazo zinakufikia, lakini pia turn on notification uwe wa kwanza pia kuzipata kwa haraka zaidi. Wakati huo pia tuna update za kimichezo, taarifa kutoka na kikosi cha mnyama Simba Lunyas mara baada ya kusajiliwa kwa Nyanda kutoka pale Morocco, ndivyo? Mambo mengi akawa anakuja kuzungumzwa kwamba inakuwa vipi klabu ya Simba ina wachezaji wengi zaidi ya wachezaji 12 ambao kanuni ya ligi kuu inaruhusu wachezaji 12 kwenye timu moja ambao wanatoka nje ya taifa la Tanzania. Sasa rasmi klabu ya Simba imekuja na tamko na ni rasmi kwamba wameachana, wakimpa thank you ya kuchelewa kweli kweli moja kati ya vijana wake Wonder Kid, wanamuita Afcon Boys, ndivyo, moja kati ya wachezaji ambao alikuwa na uwezo mkubwa pia kucheza. Huyu ni Peter Banda. Klabu ya Simba imetangaza rasmi siku ya hivi leo kwamba imemalizana naye na sasa ukimweka Lakred goalkeeper wa Simba kutoka Morocco na wale waliopo, basi unafikisha jumla ya wachezaji 12. Kwa hiyo rasmi Peter Banda anaachana na kikosi cha Simba na Simba akimpa thank you siku ya hivi leo. Ukienda kwenye ukurasa wao wa Instagram pale utaona kile ambacho wamekiandika, bali na picha inaonyesha pia akipewa thank you, kwa maana picha ambayo inatoa thank you kwa Peter Banda. Kuna maneno pia ambayo kimsingi wameandika pale wakisema kwamba asante kwa muda wote uliokuwa sehemu ya familia ya Simba, kila laheri Peter Banda, na pale kuna maneno pia ya wenye nchi, nguvu moja, kwa maana ile hashtag inaonekana pia hapa. Inawezekana kuwa unajiuliza maswali kwamba pengine wana Simba wamepokea vipi kuondoka kwa Peter Banda. Alikuwa Simba pale na ameonyesha pia uwezo, na kuna baadhi ya mechi pia ambazo kimsingi zilikuwa zinaamuliwa na yeye. Kuna mechi moja ilikuwa ya Singida ilimalizika kwa sare goli 1-1. Peter Banda alifunga licha ya kuumia kwenye ile mchezo, lakini alihakikishia Simba alama moja kwenye mchezo husika. Sasa komenti ambazo zipo za mashabiki wa Simba ni nyingi. Mmoja anasema kwamba fundi wa football, comment yake ikiwa imewekwa hapa, lakini pia great underscore Sadie anasema thank you doctor, na emoji ya moto akiashiria ule uhatari ambao kimsingi amekuwa akiuonyesha. Lakini kuna mwingine anasema anaitwa Nasan Benedicto, yeye anasema Boko anaondoka lini? Yeye pia alikuwa anauliza pia kuhusiana na hilo. Lakini pia Ladiva underscore memes yeye akawa anasema kwamba na thank you azijaisha tu, akacheka kweli kweli kwamba mbona thank you zinakwenda zaidi, kwa sababu tunajua kama thank you zimemalizika, lakini imekuja kwa kuchelewa sana. Lakini Rhino underscore Dinho underscore JR underscore mnyama anasema kuna kitu kinaniuma sana kuhusu timu yetu. Kikweli Simba inaongoza kuua vipaji vya watoto wa watu. Huu ni ukweli na haitakiwi kufichwa. Kwa mfano msimu unapoanza wanasajiliwa wachezaji wengi na wazuri kutoka ndani na nje ya nchi, ila cha ajabu ligi ikianza wachezaji wanaocheza ni wachache sana, wengine wanabaki kukaa jukwaani, wengine bench hawachezi. Ukiuliza unaambiwa bado hawajawa fiti au hawaendani na mfumo wa kocha. Sasa najiuliza kazi ya kocha ni nini? Mbona wenzetu Topolo wakisajili wachezaji wanapewa nafasi na wanajiamini, wanacheza vizuri, na ndio maana timu yao inakuwa na wachezaji wengi wenye utimamu wa mwili kwa kuwa wanacheza. Sisi tukiwasajili tukishatambulishwa wao ni uwanjani mpaka siku wanapewa thank you. Kiukweli hili swala linanikera sana. Kama mnajua hamwezi kuwatumia wachezaji mnaowasajili, kwa nini mnawaweka benchi? Mnaua vipaji vyao bure tu. Yeye kaandika pia komenti ya kwake. Hii ni taarifa ya Peter Afcon Banda, yeye akiachana rasmi na klabu ya mnyama Simba Lunyas, na taarifa nimekupenyezea kutoka Simba Sports Club kukufikia pale ambapo unatusikiliza na kutufuatilia hivi sasa na kututazama. Hii ni VOT Media. Asante, uwe na wakati mwema.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta.
Kwa mawasiliano
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.